Bwana hatazami picha ya mtu. Bwana asifiwe. Sura ya 16 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Okay, tusome pamoja. Mbethlehem. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Kwa hiyo Samueli akiwa nabii wa Mungu alikuwa akifanya kazi na watawala. Mtawala wa taifa alikuwa ni Sauli. Tuko pamoja? Sauli alitakiwa atawale taifa kwa misingi au kwa kanuni za kimungu, kwa maelekezo ya Mungu. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Mungu alikuwa akitenda kazi, alikuwa akitenda kazi ndani ya taifa, akizungumza na nabii. Nabii anapeleka ujumbe kwa nani? Kwa kiongozi wa mfalme. Tuko pamoja? Sasa kila ujumbe ambao Mungu alikuwa akipeleka kwa Samueli ili ufike kwa mkuu au mtawala, mtawala alikuwa hasikilizi au alikuwa hafanyi kikamilifu kama Mungu alivyokuwa akitaka. Kwa hiyo imetokea kadha wa kadha, Sauli alikuwa ni mbishi mgumu, alipenda kufanya vitu anavyojisikia yeye kwa sababu ni mtawala. Kwa Mungu alimkataa, hakutaka endelee kutawala taifa. Kwa kilichotokea, Mungu alimkataa Sauli asiendelee kutawala. Kwa maneno mengine, aliinua mtu mwingine kuchukua ile nafasi. Bwana asifiwe. Sasa Mungu alipomkataa Sauli, Nabii Samueli aliendelea kulia, aliendelea kumlilia, aliendelea kumwombea na kumsihi Sauli anyenyekee mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kama ambavyo watu wengi huwa tunafanya. Kuna watu tunawapenda, si ndio? Kuna watu tunawajali, kuna watu tunatamani wafikie hatua fulani. Kwa hiyo tunajishughulisha sana, tunajistretch sana kuwasaidia. Lakini ujumbe huu unapokuja, Mungu anataka kutuelekeza baadhi ya vitu. Kuna watu ambao Mungu ameshawakataa. Sawa? Kwa vile walivyoenenda, kwa vile ambavyo wamekuwa wagumu kusikia na kutii sauti ya Mungu. Kwa Mungu ameamua kuwatenga na kuwaondoa kwenye nafasi zao. Kwa hiyo hata ufanye kitu gani kuwasaidia, hautafanikiwa, utaisha kwenye disappointment. Naongea na mtu, hata kama mtu unampenda kiasi gani, hata kama alikuwa na ukuu kiasi gani, hata kama alikuwa na influence kiasi gani, the moment Mungu akishasema no, it's a big no. Hata kama alikuwa na potential kiasi gani, Mungu akishasema no, it's a big no. Kwa hiyo unapoteza nguvu zako, unapoteza resources zako. Ndio maana Mungu hapa anamwambia nabii, mtumishi wa Mungu, unalilia mtu huyu, unamuombea mpaka lini? Oh, utamlilia hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa siwamiliki Israeli. Unafikiri maombi yako, unafikiri kujitoa kwako na kufunga kwako kumsaidia kutaleta mabadiliko? Never, haiwezekani. Bwana tusaidie. Kwa kuna wakati Mungu anampa mtu neema, anamrehemu mtu. Lakini kuna wakati ukifika Mungu hana tena hayo mambo. Bwana tusaidie. Tumezoea kumuita tu ni Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, anarehemu, anarehemu. Lakini mtu ambaye anakengeuka ni mkengeufu, hasikii, hatii, anapewa maelekezo afanye, Mungu anamwacha. Kwa Sauli aliachwa na Mungu muda mrefu, lakini aliendelea kuwa mfalme, lakini Mungu tayari alishamkataa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni matter of time aondoke kwenye ile nafasi ili aje mtawala ambaye Mungu amemkusudia. Bwana asifiwe. Kwa kuna watu unaweza kuwa unaendelea kuwaona kwenye nafasi fulani au kwenye hadhi fulani, lakini ukweli ni kwamba Mungu alishafanya nini? Alishawakataa. It's just a matter of time, anasubiri wakati ufike tu aweke mtu sahihi. In fact ameshachagua mtu wa kureplace. Bwana tusaidie. Bwana asifiwe. Kwa utii ni kitu cha muhimu sana kwa Mungu, na unyenyekevu mbele za Mungu ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu Mungu akifika wakati akakukataa, hata ufanye nini. Kwa hiyo ndugu zangu, tumtii Mungu, tumsikie Mungu, lakini pia tusipoteze muda na watu ambao hawana future. Kwa maana gani? Mungu alishawaondoa kwenye picha.
Mungu alishaondoa kwenye kusudi mahali fulani. Kwa wako tu, lakini wakisubiri wakati wa mtu aliyeandaliwa na Bwana achukue nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anamwambia Samueli, usipoteze muda wako kuwalilia watu kama hawa. Usipoteze muda wako kumlilia Sauli, nimeshamkataa. Anamwambiaje? Ijaze pembe yako mafuta. Uende wapi? Uende. Hajamwambia wapi. Nami nitakupeleka kwa nani? Kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Bwana asifiwe. Sasa anaondokaje kwenda kumpaka mafuta mfalme pasipo mfalme kujua? Mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Unaona hapo? Kwa nabii mwenyewe anajua kabisa kwamba huyu jamaa ni hatari, si ndio? Lakini kwa nini alikuwa anaendelea kumlilia? Kwa nini alikuwa anaendelea kumsihi Mungu juu yake? Si tunaona pale? Kwa tayari ni mtu ambaye alikuwa ashaharibika, tayari ni mtu wa hila, tayari ni mharibifu, mtu asiyemcha Mungu. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Tumeona eh? Mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye nini? Dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Bwana asifiwe. Umeona hapo? Alimwambia nini? Ishara aliyompa. Alimwambia nitakwambia utakayotakiwa kuyafanya, si ndio? Akamwambiaje? Utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee. Mstari wa 4. Samueli, tusome wote eh? Aliyosema Bwana, eh? Akaenda. Wakatetemeka nao wakasema, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Yese na wanawe akawaita kwenye nini? Okay, ngoja tuendelee. Mstari wa 6. Eliabu yupo hapa mbele zake, si ndio? Lakini Bwana akamwambia Samueli, simtazame uso wake wala urefu wa kimo chake. Bwana haangalii sura nje, bali Bwana hutazama moyo. Akampitisha mbele ya Samueli. Tuma watu wamlete. Hatutaketi hata alipokuja huku. Mwekundu, umbo lake lilikuwa la kupendeza. Ondoka, mtie mafuta, maana huyu ndiye. Mafuta na roho ya Bwana tangu siku ile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaondoka kaenda zake Rama. Ashamaliza kazi. Kuna vitu vichache nataka uvinote. Mungu alimwambia uende kwenye nyumba ya Yese, si ndio? Alafu nitakwambia, si ndio? Nitamtaja kwako. Yupi? Mtu nitakayetaka ufanye nini? Umpake mafuta. Bwana asifiwe. Alipofika kwenye nyumba ya Yese, akawaambia wajitakase, sio? Waende pamoja naye kwenye dhabihu. Walipofika kwenye dhabihu, wote wamejitakasa. Maana yake watoto wote wa Yese walifanya nini? Walikuwepo pale, walitakaswa. Tuko pamoja?
Tuko pamoja? Kwa maneno mengine walikuwa na stahili kwenda kwenye ile ibada ya dhabihu. Daudi alitakaswa? In fact ametoka wapi? Machungani. Vile vile akiwa na vumbi, uchafu, akaja kwenye dhabihu. Tuko pamoja? Alijitakasa, alitakaswa. Lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba huyo ndio Bwana alifanya nini? Alimchagua. Bwana asifiwe. Okay, kitu kingine nataka ukione, alipoanza kuletewa watoto, kwanza neno la Mungu linasema Samuel alipomuona mtoto wa kwanza wa mzee Yese, anaitwa nani? Anaitwa nani? Alivyosimama mbele yake, alivyomuona akasemaje? Soma pale, akasemaje? Hakusema Masihi wa Bwana, alisemaje? Kwa alikuwa akihisi, akigesi, yakini. Wengine wanasema yamkini, si ndio? Masihi wa Bwana yuko mbele zake, yuko hapa mbele zake, mbele za Bwana. Lakini kumbuka Mungu alimwambia nini Samueli? Yule ambaye Bwana atafanya nini? Atakayemtaja kwake Samueli ndio atatakiwa afanye nini? Lakini hapo ni kitu gani kinaendelea? Alipomuona tu Eliabu jinsi alivyokuwa, akasema yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake, kwa sababu ya vile alivyokuwa. Lakini sio ishara ambayo alipewa na Mungu. Kuna kitu gani hapa cha kujifunza? Kuna nyakati tunaona vitu kama ndivyo, lakini sivyo. Kuna nyakati tunayaona mambo kama ndiyo au ndivyo yanavyotakiwa kuwa, lakini kumbe sivyo. Sasa Bwana alishamwambia Samueli kwamba kuwa makini, yule ambaye nitamtaja kwako. Kwa kitu ambacho Samueli alitakiwa atembee nacho ni nini? Ishara ambayo Mungu alimpa kwamba yule nitakayemtaja kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa kwa nini Samueli alipokwenda mbele ya watoto wa Yese au watoto wa Yese walianza kuletwa kwake, moja kwa moja akasema yamkini au yakini huyu Eliabu ndiye aliyechaguliwa na Bwana? Kwa nini? Sema sifa alizokuwa nazo, umbo alilokuwa nalo, kimo alichokuwa nacho, sura yake, muonekano wake kwa ujumla. Bwana atusaidie. Kwa huyu mtumishi wa Mungu nabii alipomuona na kumtazama tu, ile muonekano wake, countenance. Sasa Biblia ya Kiingereza inatumia neno countenance, ambayo sio tu urefu na kimo na sura, ila inaenda zaidi, inaelezea kwamba character yake inayosomeka, yani sifa inayosomeka kwa muonekano alionao. Naongea na mtu alionekana ni mtu perfect, alifaa. Tuko pamoja? Lakini Mungu anamwambia wait, huyo siye niliyemchagua. Mungu alimwambiaje pale? Weka mstari unaofuata. Bwana akamwambia Samueli, usimtazame nini? Uso wake wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Bwana asifiwe. Maana huyu hafai, hawezi kuchukua hiyo nafasi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Listen, Eliabu alivyokuwa alikuwa ni kama Sauli alivyokuwa. Jinsi Sauli alivyokuwa na sifa alizokuwa nazo ndivyo Eliabu alivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa nani? Kwa Samueli kumtazama na kuona zile sifa za kifalme au sifa za mfalme ambazo anatakiwa kuwa nazo. Bwana tusaidie. Ndio maana neno la Mungu hapa linamalizia linasema, Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Anasema maana mwanadamu hutizama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndugu zangu, kama mambo haya yameandikwa kwenye Biblia, ni mambo halisia na ni mambo ambayo tunaishi nayo kila siku. Tunafanya maamuzi kwa kutazama, kwa kuwatazama watu usoni. Tunajudge au tunahukumu watu na kufanya na kuwa na misimamo fulani kwa kuwatazama watu usoni. Lakini Mungu anatuambia siku ya leo, Bwana hatazami sura, anatazama nini? Moyo wa mtu. Kuna watu ukimwangalia sura yake very innocent, mpole, mtaratibu, mstaarabu, lakini hujui moyo wake.
Hao wote walitakaswa kuja kwenye dhabihu. Wote walitakaswa, walioshwa, walikuwa safi, wamevaa vizuri. Uongo? Biblia inatuambia. Lakini Daudi hakutakaswa, hakuandaliwa. In fact alikuwa porini huko akichunga. Lakini tunaona anatoka porini moja kwa moja kama alivyokuwa. Anakuja mbele ya Samueli. Alivyoingia tu ndani ya nyumba, anavyomwendea Samueli, Mungu anamwambia nini Samueli? Akamleta kwao, si ndio? Naye alikuwa, soma pale, alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri. Bwana akasema, sasa nikuulize, hizi sifa zilikuwa ni sifa za ndani, ni sifa za nje? Hebu rudisha mstari wa 11. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, sababu hatutaketi hata atakapo kuja. Haya, 12. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na umbo lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie, maana huyu ndiye. Akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Okay, ndio hiyo nauliza. Hizo sifa tulizozisoma zilikuwa ni sifa za nje, sifa za ndani? Zilikuwa ni sifa za nje, sifa za ndani? So, mara nyingine nauliza. Okay, kama ni sifa za nje, kwani Eliabu hakuwa na sifa bora zaidi ya huyu? Alikuwa nazo. Sasa mbona huyu ndio kachaguliwa? Bwana asifiwe. Okay. Ndio maana Mungu anatufundisha somo hili leo. Sikiliza vizuri. Anaposema countenance, sawa? Ni ule muonekano wa nje wa mtu ambao una reflect au unakuonyesha tabia au sifa ya mtu. Ndio maana Samueli alipomtazama Eliabu akasema huyu ndiye mfalme. Kwa sababu gani? Sifa na muonekano aliokuwa nao ulikuwa unaonyesha tabia au unaonyesha kwamba huyu mtu ana sifa, ana vigezo vya kuwa mfalme. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini ukimtazama Daudi kwa sifa alizokuwa nazo hizo za muonekano, alikuwa anaonekana ni katoto tu fulani kazuri, kana macho mazuri, mwekundu, na anasema mwekundu, umbo la kupendeza. Kwa sio sifa za kifalme za kutawala. Kumbuka mfalme au mtawala kipindi kile alikuwa anatakiwa na sifa za kijeshi. Tunasikilizane? Awe mtu, awe pande la mtu, awe na kimo, awe na ubavu wa kufanya nini? Wa kupambana, kwa sababu ndio anaongoza kikosi, ndio anaongoza jeshi kwenda vitani. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukitazama tu kwa muonekano na sifa za nje, unatakiwa upate sifa na tabia ya kifalme ndani ya mtu. Kitu ambacho kilionekana kwa Eliabu, lakini hakikuonekana kwa nani? Kwa Daudi. Tuko pamoja? Lakini kumbuka hizo ndizo sifa alizokuwa nazo Sauli. Na Sauli alimdisappoint Mungu kwa sifa hizo hizo. Kwa this time Mungu hakuwa interested, hakuwa na interest na kutazama hivyo vigezo, sawa? Ila alichokitafuta ni nini? Mtu ambaye atakwenda kwenye njia na maelekezo ya kwake. Mtu ambaye atasikia na kunyenyekea pale ambapo atapokea maelekezo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana akamwambia usimtazame sura yake, nimefanya nini? Nimemkataa. Alimkataa wakati gani? Kwa sababu tayari anajua moyo, tayari anajua nia yake ya ndani. Ila Daudi alionekana ni mtii, mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Hicho ndicho ambacho Mungu alikuwa anakitafuta ndani ya kiongozi, ndani ya mfalme. Bwana asifiwe. Leo hii ukimtazama mtu, unasema huyu anafaa kufanya naye biashara. Kwa sababu ya nini? Sifa na vigezo vya nje ambavyo vinakuonyesha tabia yake, kwamba anaonekana yuko mtu yuko punctual, mtu ambaye hana kona kona, mtu ambaye amenyooka, na unafanya maamuzi kwa kumtazama, kwa vile unavyomuona, kwa vile unavyoambiwa, kwa vile unavyosikia. Lakini in reality ufanya nini? Haujui hata chembe ya moyo wake, hujui chochote kuhusu yeye. Ndivyo watu tunavyoishi leo. Ndio maana tumeanza kusema kichwa au fundisho la leo, usitazame muonekano au sura ya mtu. Nasema, do not look on the countenance of a person. No, usitazame sura au muonekano wa mtu. Unachotakiwa ujue nini? Moyo wake. Na utajuaje moyo wa mtu? Lazima Umconsult Mungu ambaye ndio anajua mioyo ya watu. Naongea na watu hapa. Yes, ndio maana Mungu akamwambia huyu Samueli, ukienda usifanye chochote. Wewe mimi nitakupa maelekezo, nitakwambia. Lakini hivyo mtazama tu Eliabu kwa mara ya kwanza. Yeye mwenyewe akataka kuchukua hatua, si ndio? Mungu akamshtua akamwambiaje? Usiwe haraka. Huyu nimemkataa. Lakini tayari alishampa ishara toka mwanzo. Kwa nini alivyokutana na muonekano ule akasahau kila kitu? Sababu ndivyo wanadamu tulivyoumbwa. Kuna nyakati nyingi sana hatusikilizi, hatubebi maelekezo ya Mungu. Hatufuati nasaha za Mungu, hatufuati masharti ya Mungu. Ila tunaenda kwa mazingira. Hii inanifurahisha, hii imekaa vizuri kabisa. Yaani huyu ndio mwenyewe kabisa. Ndivyo tunavyofanya. Ndio maana Mungu akamwambia Samuel, sio. Na Samuel angeamua kuendelea, asingekuwa mtii. Angeamua kumtia mafuta nani? Eliabu. Halafu na Eliabu angekuja karibu vile vile. Kwa sababu sio kwamba angemtia mafuta Eliabu asingekuwa mfalme. No, angekuwa mfalme. Kwa sababu si ndiye alimchagua, ndio nabii amemwekea mafuta. Naongea na watu sijui. Lakini je, ndiye mtu sahihi? Kwa angeamua kuendelea tu, huyu ndio anaonekana, huyu ndio anaonekana. Akamwekea mafuta. Tungepata bomu lingine. Lakini kwa sababu alikuwa ni mchaji wa Mungu na alimsikia Mungu, hakuendelea. Akaletwa na mwingine na mwingine na mwingine, saba wote hakuonekana. Ndipo Daudi analetwa. Daudi alipofika mbele yake, Mungu akamwambiaje? Kwa ishara ikatimia, si ndio? Sasa nikuulize ndugu yangu wewe ambao unatafuta business partner, ndugu yangu wewe ambao unatafuta wife material, husband material, si unasema? Wewe unayetafuta BFF, wewe unayetafuta shareholder, unayetafuta partner wa biashara, unaenendaje? Unafanyaje maamuzi yako? Wanasema ukimtazama panya usoni, huwezi kumuua. Huwezi kumuua. Kwa sababu gani? Anatia huruma, lakini uharibifu wake ukimpa nafasi, akiingia kwenye kabati lako. Kwa ni rahisi kuhurumia kwa kuangalia nje, lakini ukijua na ukiona uchungu wa uharibifu wa panya, unamtazama mara mbili usoni. Ukiona wewe unavuta mpini, unabonda kichwa. Kwa nini? Unajua uharibifu, maanake unajua siri, unajua undani wa panya. Sasa ndivyo ambavyo Mungu anavyotazama mambo. Yeye haangalii picha ya nje, yeye haangalii uzuri na maneno mazuri. Anachotazama ni moyo wa mtu umebeba nini. Kwa kuna mambo Mungu anakuona, kuna mambo Mungu anakuonya, kuna mambo Mungu anakuonyesha wazi. Lakini kwa sababu wewe umepigwa upofu na unayoyaona ya nje, mazuri unayoyasikia, asali tamu unayoilamba, unafanya maamuzi yako kwa hicho. Lakini kumbe sicho kitu ambacho Mungu alikitaka kwenye maisha yako. Kwa unaishia kwenye uharibifu. Mungu anakufundisha leo mambo yote yanayotokea, Mungu anatazama kiini na kusudi. Mungu hatazami muonekano, hatazami kitu kinachofurahisha kwa dakika, kwa miaka michache. Yeye anaangalia kusudi. Bwana asifiwe. Kwa usiku wa leo Mungu anavyosema na sisi juu ya somo hili, anasema na sisi kwenye maeneo mengi. Maeneo mengi. Adui anaupamba ulimwengu na mambo mengi vizuri, yanaonekana ni mazuri kwetu, lakini undani wake ni uharibifu. Hayatatufikisha popote. Hayatatufikisha kwenye uzima wa milele. Hayatatufikisha kwenye ahadi ambayo Kristo ametuachia. Sasa sisi tunasimama na kitu gani? Tunasimama na hayo mambo kwa sababu tu yanatufurahisha na kutupendezesha kwa muda, au tuko tayari kumsikia Mungu ili tuende tufike kwenye uzima wa milele? Kwa hiyo usifikiri adui atakuja kwako kama anasema sijui kitu gani cha kutisha na cha uharibifu. No, anasema anakuja kama malaika wa nuru. Manake sura na muonekano wake, mipango na mikakati yake, kila kitu, lugha yake ni safi, ni kama msaada, ni kama mwokozi kwenye maisha yako. Na wewe unaingia kama umepata mwokozi, zali la mentali, unajikuta kila kitu chako kimeharibika na hauwezi kutoka. Kwa ni fundisho la muhimu sana. Tunaweza tukaisoma tu hiyo story tukasema, Daudi, Mungu anatazama sura. This is how God views things. This is how God sees. Anavyoyatazama mambo yanayofaa na mambo yasiyofaa. Kwa hiyo tusifanye maamuzi kwa kutazama mambo kwa muonekano wa nje, kwa kuwatazama watu na kuona kwa nje na unyenyekevu walionao. No, we have to seek God. We have to know the core. Ndani msingi ni upi? Naongea na watu hapa. Unaweza kuwa na marafiki, unafikiri ni marafiki, kumbe hamna kitu. Wanakuonyesha uzuri kwa sababu ya vitu wanavyovitaka kwako kwa sasa hivi, lakini in the long run watakuacha wapi? Kwa tuwe makini na maisha yetu. Bwana asifiwe. Kama Mungu anatazama hivyo, sisi tunatakiwa tutazamaje? Kama Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi, ambaye anajua kila kitu, hatazami muonekano wa nje, anatazama kusudi. Anatazama ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu kuna nini. Sisi tunatakiwa tufanye nini? Tusienende kwa kuona. Bwana asifiwe. Bali tuweke imani yetu katika Mungu na kumtafuta Mungu atudhihirishie na kutuhakikishia mambo tusiyoyajua. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna vitu ambavyo tayari ushaanza kuvifanya mwenyewe. Kuna vitu vimeshakuwa mzigo kwenye maisha yako. Unafanya nini? Una wakati wa kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu na kumuuliza Mungu, naye atakusaidia. Bwana asifiwe.
It's not too late kwa Mungu. It's not too late. Hujachelewa. Inawezekana hukujua, lakini leo umejua. Na kuna mambo yataendelea kuja kwenye maisha yako. Hutakiwi kuyatazama kama yanavyokuja. Hutakiwi kutazama mitizamo au picha au muonekano wa watu na kuamini wanachokuambia. Unachotakiwa ni kumuuliza Mungu ili ujue undani wa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama watu waliokuzunguka. Tazama watu walio karibu na wewe. Unajua mioyo yao, unajua nia yao. Ndio wanaonekana macho mazuri, ndio wanaonekana wananukia vizuri, ndio wanaonekana wanakuheshimu, wanakustahi, wanakupa maneno mazuri, lakini je, mioyo yao? Hasa huo ni upande mmoja. Upande wa pili kwamba kila mmoja unatakiwa ujitafakari sasa. Na wewe ukoje? Je, ni kama Eliabu ambaye ni mzuri, una sifa zote, uko present, unajipresent hivyo, au ni uhalisia wako ndio unaoishi? Kuna watu tunaishi fake life. Itakusaidia nini? Itakufanya you are wasting your time. Na ngoja nikuonyeshe kitu. Imagine Eliabu alivyoambiwa nabii anakuja kwenye nyumba, akajua hapa tayari. Anajua yeye ndio ana nafasi. Alivyotokea mbele ya nabii akaonekana kwamba anafaa. Aliwekeza sana katika muonekano, aliwekeza sana katika urefu na sifa alizokuwa nazo, akijua hizo ndio zitampa nafasi. Bwana tusaidie. Kwamba yeye ndio wanasema ndio lango la familia, la nyumba. Kwa alijua yeye obviously yeye ndio atakayechaguliwa. Lakini alipata disappointment, alikuwa disappointed. Inawezekana ni wewe leo umewekeza nguvu nyingi katika muonekano, umewekeza nguvu nyingi katika kuonekana na kufanya vitu. Mungu hatazami hivyo vitu. Mungu hatazami unavyojishughulisha, unavyojishurutisha, unavyojichubua. Mungu hatazami unavyojipamba. No, kwa sababu wengine mko busy mnarekebisha hayo mambo. No, Mungu atakupa favor kwa sababu hiyo. Favor yake itakuja juu yako kulingana na vile moyo wako ulivyo na kusudi lake kwenye maisha yako. Kwa fanya maamuzi leo kuanza kuwekeza kwa nguvu kwenye moyo na nafsi yako kuliko vitu vya nje unavyowekeza. Ni bora uspend gharama yoyote, jenga nafsi yako. Na wanasema taka sana maarifa, taka sana hekima, hata kama ikigharimu chochote kile, hata kama gharama yake ikiwa kubwa kiasi gani, kwa sababu unajenga nafsi yako. Naongea na watu hapa, kuliko kuweka fake life, kuweka mtazamo fake. Kwa nini tunaitwa fake? Kwa sababu sio asili yako ya ndani. Lakini imagine ukiwekeza nguvu kubwa katika kujenga nafsi yako, kujenga ufahamu wako, unakuwa na asset kubwa kiasi gani? Leo hata ukichukuliwa ukiwekwa mbele ya waziri pale, utasema nini? Ndio viatu vizuri, ndio nguo nzuri, ndio nywele mnyoo mzuri, mdomo haunuki, ndio umesugua meno, ndio umeoa, lakini content, una content gani? Kwa sababu kitakachokupa nafasi sio unavyoonekana. Watakupa nafasi ndio kwa unavyoonekana, lakini mwisho wa siku watasema huyu mtu nimchagua, lakini hakuwa sahihi, hatufai. Kwa sababu gani? Nafsini mwako, kwenye moyo wako hakuna kitu cha thamani. Huwezi ku add value sehemu yoyote. Na hivi ndivyo tumekuwa Wakristo wengi leo. Tumejaa makanisani, lakini hakuna chochote tunachokifanya. Kwa hiyo tuna mionekano mizuri, tunasema maneno mazuri, lakini ndani yetu hatuna plani zozote, hatuna action yoyote tunayoifanya kuiendeleza, kuifanya kazi ya Mungu iongezeke. Kwa hatuwezi kuwa na matokeo. Kwa hiyo tunabaki kujisifia tu kwamba oh, sisi tunaenda mbinguni, sisi tumeokolewa na Bwana wa majeshi. Aliacha mbingu na nchi akaja duniani, aliacha mbingu na kiti chake cha ufalme, akafa kwa ajili yetu. Sisi ni watu tuliopendwa na Mungu, tunapendelewa na Mungu. Lakini je, ndivyo tulivyo? Anasema sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi. Je, are we the salt? Sisi ni nuru kweli? Kwa sababu anasema nuru haiangazi kwa muonekano. Sawa eh? Hatuangazi kwa muonekano. Ndio hapo sifa inapokuja ya nuru. Hatuangazi kwa muonekano kwa jinsi tunavyotembea. No. Tunaangaza kwa nini? Matendo. Na ili mtu awe na matendo, lazima awe na kitu ndani. Lazima una content. Lakini kama ni kopo tu limepambwa, limepakwa wanja, linanukia tu perfume, lina maneno maneno tu ambayo hayataeleweki, hawezi kuleta athari kwenye jamii. Naongea na watu sijui. Yes. Lakini hata asipokuwa na wanja, asipokuwa na harufu nzuri, kama ni mtu wa matendo, action, anagusa watu moja kwa moja na matendo yake yanaathiri, yanaangaza. Naongea na watu sijui. Yes. Kwa unuru wetu au uchumvi wetu unatokana na nini? Sio maneno na sio matendo tunayoona sisi, wanaoyaona watu. Tunasema watu wamuone Mungu kupitia nini? Matendo yetu mema. Wamtukuze nani? Mungu.